Kanisani. Uko tayari? Umeshachukua kila kitu? Twende mwanangu kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Au jambo binti yangu Sayuni za siku. Bwana Yesu asifiwe baba. Jambo za siku. Karibuni sana. Naona umejitahidi kuwahi ibadani. Karibu, nilikuwa nafanya hapa maombi ya asubuhi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kwa maombi.
Amen.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kumbe leo Jumapili? Eh? Leo Jumapili? Kwanza saa ngapi? Ah. Bana, naona muda ushakwenda. Kwanza leo kuna Simba inacheza na Nigeria. Sawa. Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo baba, sasa hivi saa 1:30 ibada ishaanza. Tunaenda kanisani baba. Twende baba, tujiandae twende.
Mbona wasumbufu? Basi ngoja twende tu.
Pokea, pokea,
Kama Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine.
Aha. Nakuja ila unajua nini? Ngoja kidogo nakwambia, lakini hiyo mechi lazima nishuhudie mzee. Ngoja kidogo, niko kanisani mimi mwanangu. Kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakaribisha ujumbe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku hapa nilipo. Leo nina ujumbe kwa ajili ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajisikia kujaa upako. Bwana asifiwe.
Jesus.
Yes. Fire.
Amen.
Leo ninalo neno kwa ajili ya kanisa. Ukifungua kitabu hicho cha Yoshua sura ile ya 24 na mstari wa 15b, Biblia inasema, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Moto wa uamsho unapokuja, natamani nione wa baba wa mama mnakuwa na moto wa kumtumikia Bwana. Wewe na nyumba yako. Watoto peleka kwa Mungu. Wewe kwa Mungu. Familia yako yote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nione kanisa mna moto wa uamsho. Sema amen. Sema amen. Simama hapo ulipo. Fumba macho nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa wema na ukuu wako. Asante kwa ajili ya muda huu na wakabidhi watu wa mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Na Yesu, tembea na Yesu we.
Amen. Amen.
Leo
Mchungaji bana ananiambia moto wa uamsho, nilikuwa nashangaa. Ndio unataka kuniamsha mwenyewe mwanangu.
baba, moto wa uamsho hamaanishi ule moto wa kuchomea mahindi.
Ah.
Anamaanisha nguvu za Mungu ndani yako, ndani ya moyo wako.
Fire. Sasa unajua ibada imenibariki sana. Sasa sitakuwa nakaa nyumbani. Nimeona faida ya kwenda ibadani.
Ila baba, lakini pia ukumbuke kuwahi. Achana na mechi za Muko Kotonombe baba. 1:30 tunakuwa tushawahi. We baba, tatizo na beti sana. Achana na kubeti baba. Baba, punguza kubeti.
Alafu mchungaji wako anapiga maombi muda mrefu sana mpaka nafumba macho yanaanza kuniuma.
Baba, lakini leo si Jumapili, si siku ya kuabudu baba. Sasa una mambo gani? Hata Biblia yetu imesema siku sitafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato. Kwa hiyo Jumapili ni ibada tu baba.
Sawa mwanangu, lakini mchungaji pia punguze yale mabuti, maana nilikuwa naona kama zinapita pita pembeni, nataka kukwepa kukwepa. Eti ule ni moto ule, zile ni ngumi bwana, sio moto.
Kwa kusikia hapa.
Mwanangu. Amina. Twende ibadani mwanangu.
Asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Twende mwana.
Baba, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, umeamka salama?
Salama tu.
Baba, leo Jumapili nyingine baba.
Ndiyo baba, ule moto nimeuona umeniamsha hata kabla hujaja kuniamsha kwako.
Baba.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninamuona Baba Sumbu yupo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kanisa naona mna nyuso za kung'aa sana. Ninauona moto wa uamsho. Hadi huyu mzee leo kafika ibadani. Mungu akubariki sana baba. Ubarikiwe sana. Leo ninauona moto wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Naona sura zenu zinang'aa sana. Sasa leo sitaki nitoe neno, ila nashuhudiwa ndani kuna watu wanaoshuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sina neno, tunasikiza shuhuda za moto wa uamsho. Baba Masu na familia yako, karibu mshukuru Mungu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sema amina. Luka juu. Amina, amina sana. Mimi napenda kutoa ushuhuda kwamba Mungu amenionekania. Nilikuwa mtu mvivu sana ambaye sitaki kumwabudu Mungu aliyeniumba, lakini kwa mahubiri ya mchungaji aliyehubiri siku ya Jumapili, kwa kweli nitakuwa nahudhuria. Utoro nimeacha kwa sababu ila kitu kimoja, mazoea yalinipa tabu kidogo, ila leo nazoea zoea, maana nilikuwa nikiona mchungaji kidogo anataka kama anarusha ngumi, nakaa kwenye kiti nataka kukwepa vile, alafu nikiona anapiga kishindo nashtuka. Sasa hizi nishazoea mchungaji. Ubarikiwe sana baba.
Haleluya. Chapa makofi kwa ajili ya Mungu wetu. Simama, simama, simama mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukatamke baraka kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu. Na baada hapo tukitoka hapa tunaenda kushuhudia mtaani. Huu ni moto wa uamsho. Baba, katika jina Yesu achia kujaza. Amen. Baada hapa tunaenda kuhubiri mtaani. Mungu awabariki. Utaongoza ibada.